Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Nabda'u alhadithu ya 72, si ndivyo? Anasema kwamba idha u'tita shay'an min ghairi an tas'ala fakul watasaddaq. Anasema idha u'tita shay'an, pindi ukipewa chochote, min ghairi an tas'ala, pasipo na kuomba, pasipo na kuomba. Mtu katoka huko alipotoka, amekupeia 500,000, peia 500,000 za Tanzania, akainyanyuka kwanza 500,000 za Tanzania. Naam, min ghairi an tasala, pasipo wewe kuomba. Bwana Sheikh Idrisa, chukua hii 500,000 pasipo na kuomba. Fakul, basi kula hiyo, itumie, ingiza kwenye nini, matumizi yako. Watasaddaq, na utoe sadaka pia, sawa. Sio yote tunakula peke yako, saa ingine unamtazama kidogo. Sasa ustazi, hebu chukua kidogo hiyo, sawa. Rawahu an-Nasai an Ibn Umara, kutoka kwa Nasai aliyepokea kwa Ibn Umar. Hadha au hadhi hadithun sahiha, hadithi hii ni sahihi, hadithi hii ni sahihi. Hadithi ya 73, idha aftara ahadukum, pindi atakapofungua mmoja wenu akiwa amefunga, falyuftir ala tamri, afungue kwa tende, fa innahu baraka, hakika kufungua kwa tende kuna baraka. Fa in lam yajid, akikosa tende, fa in lam yajid tamran, akikosa tende, falyuftiru ala mai, afungue juu ya maji, fa innahu, hakika hayo maji, tahurun, ni taharisho, namsafisha tumbo lake na kadha. Pia hadithi hii ni sahihun, rawahu al-Imamu Ahmadi, apokea hadithi hii Imamu Ahmadi. Una tata. Hadithi ya 75, idha uqimati salatu, 74, idha aqala, idha aqla rajulu tu'ma, labda tuseme idha aqalla, iwe hivi, rajulu tu'ma,
Tukisema akalla tofauti.
Akla inasomeka isomeka idha aqalla, akipunguza, sila qalilu, sawa, imefanya idha aqalla rajulu tu'ma, mtu akipunguza, sawa, kula. Tieni fatha hapo kwenye qaf, kuna sukun, tieni fatha. Idha aqalla rajulu tu'ma, pindi akipunguza mtu kula, mulia jaufuhu, ujaa aujazwa kwa tumbo lake, nura, nuru, jazwa nuru. Bimaana hadithi inahimiza kupunguza kula, sawa. Maneno haya lam yathbut inda nabii sallallahu alaihi wasallam, hayakuthibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuthibiti, sio maneno ya mtume.
Sasa ni dhaifu.
Dhaifu jidda, hayakuthibiti. Andika lam yathbut, lam yathbut inda nabii sallallahu alaihi wasallam, Dhaifun jidda. Haya maneno hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Inda Rasulullah. Inda Rasul.
Hayakuthibiti maneno haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika hadithi ya 75, idha uqimati salatu, pindi kisimamishwa swala, wa hadhara al-ashau, na pakahudhuria au pakihudhuria wakati wa chakula cha usiku, fabdau bil ashai, basi anzeni kuleni chakula cha usiku. Idha uqimati salatu, pindi pakikimiwa swala, wa hadharat al-ashau, na pakahudhuria chakula cha usiku cha jioni. Sawa, Waarabu walikuwa wanapenda kula kuanzia kabla magharibi pale saa 11 saa 12 ndio ile nyakati al-asha inaitwa. Sawa, eh? Basi anzeni kuleni chakula cha jioni. Rawahu Sheikhan, muttafaqu alayhi, muttafaqu alayhi ay sahihun.
Sahih.
Yes, sahihun au muttafaqu alayhi. Hadithi inayofuata 76, idha akala ahadukum, pindi akila mmoja wenu, taaman, chakula, falyadhkur isma Allah, ataje jina la Allah taala litukuka. Fa inasiya, akisahau, an yadhkura isma Allah, kutaja jina la Allah, fi awwalihi, mwanzo wa kula kwake, falyaqul, basi aseme bismillahi, kwa jina la Allah, ala awwalihi wa akhirihi. Atasema neno haya bismillahi ala awwalihi wa akhirihi, kwa jina la Allah mwanzo wake na mwisho wake. Hadithi hii ni sahihun, rawahu at-Tirmidhi. Hadithi inayofuata 77, idha akala ahadukum, pindi akila mmoja wenu, falyakul biyamini, ale kwa mkono wake wa kulia, waliyashrab biyamini, anywe kwa mkono wake wa kulia, walyakhudh biyamini, achukue kwa mkono wake wa kulia, walyuti biyamini, atoe kwa mkono wake wa kulia. Kadhalika hii hadithi sahihun. Inayofuata, idha amma ahadukum nnasa, pindi atakapoongoza mmoja wenu watu, bi maana kuwa imamu pindi atakapokuwa imamu mmoja wenu kwa watu, falyukhaffif, basi aipunguze swala yake, afanye takhfif. Fa inna fihimu saghira, hakika katika hao watu kuna wadogo, walkabira, na wakubwa wazee, wadhaifa, na ambao wanyonge, hawana afya, wana maradhi, walmaridha, na wagonjwa, wadhal hajati, na wenye haja. Mtu kashikwa kijambo cha haraka haraka, ndabidi amalize swala mkojo kadha. Wa idha salla li nafsi, basi akiswali mwenyewe huyo mmoja wenu, falyutawil ma shaa, basi alifushe atakavyo. Pia hadithi hii sahihun, rawahu at-Tirmidhi an Abi Huraira. Hadithi inayofuata anasema idha anfaqatil mar'atu, pindi akitoa mwanamke sadaka, min baiti zaujiha, kutoka kila alichokitoa katika nyumba ya mumeo, ghaira mufsidatin, pasipo na kuleta uharibifu kule kutoa kwake, kana laha ajruha, anakuwa ana mwanamke huyu malipo, bima anfaqat, kwa kile alichokitoa, lizaujiha, kwa ajili ya mumeo, ajruhu walizaujiha, na mumeo, Au na mume wa huyo mke, ajruhu, ana malipo, bima kasaba, kwa kile alichokichuma, kwa kule kutafuta kwake, walikhazini, na yule mlinzi walikhazini, na mlinzi, kampa mtu akusimamia mali kisha akatoa kwa niaba ya zaka au sadaka, mithlu dhalika, naye atakuwa na mfano kama wa huyu mwanamke ilivyoelezwa, naye atapata malipo. La yankus ba'dhuhum min ajri ba'dhi shay'a, hayatopungua baadhi yao kutokana na ujira baadhi ya mtu yoyote. Hadha hadith au hadhi hadith sahiha.
Hiyo nyingine hapo.
Sahihi zote hizo tulizopita. Hadithi ya 80 anasema, idha tathaaba ahadukum, atakapopiga miayo mmoja wenu, falyadha yadahu, aweke mkono wake, ala fihi, juu ya nini? Kinywa chake. Nimeruka. Wala yawi, wala sipige makelele. Fa inna shaitana, hakika shaitani, yadhahaku minhu, humcheka yeye. Hadithi hii sahihun, rawahu Ibn Majah an Abi Huraira. Wakadhalika hadithi ya tumalizia hapo Idha atamma fujuru alabdi, pindi yatakapofika kuwa makubwa au kuwa ukubwa maovu ya mja, malaka ainaihi, macho yake yanamiliki, bimaana zile fikra zinamjia kwa juu, kwa ile hali ya uovu wake aliofanya. Fabaka bihima, analia kwa macho yake hayo kupitia huo uovu ambao amediriki kwa fikra zake. Matasha, muda wote ule itakavyokuwa, matasha yote, muda wote itakavyokuwa. Unaweza ukafanya dhambi, mwisho siku baadaye zile fikra zinakukujia, mimi ndio nimefanya hivyo mimi bwana. Sawa, macho yako yanaanza kutoka mchozi kwa ule dhambi uliyoifanya. Pia maneno haya au hadithi hii pia hii naona sijaifuatilia, hii sijaifuatilia, afwan, tuiache, naona sijaifuatilia.